Matumaini pekee ambayo tunayo sasa hivi ni ya ligi kuu ambayo inaanza kesho kwa sisi kama Simba. Mimi naamini kabisa kwamba kama Simba kesho tutaanza vizuri, tukaanza na ushindi mnono, manake itajenga ile morali, itajenga ile hamasa kuanzia kwa mashabiki, wachezaji mpaka kwa viongozi. Kwa ninachokiamini, mimi naamini kabisa kwamba Simba tuko vizuri na tunakwenda kucheza mechi ya kesho tukijiamini, tukijua kabisa kwamba tuna timu bora kuliko wapinzani wetu. Yote kwa yote, ni washauri wana Simba kwamba hiki ndio kipindi cha kuiunga mkono Simba, hiki ndio kipindi cha kuungana, hiki ndio kipindi cha kwenda uwanjani kwa ajili ya kuishabikia Simba. Kwa wale wenzangu ambao wako maeneo ya Mwenge, nadhani uwanja unaotumika hapo kila mtu anaofahamu ni KMC ambao uko hapa hapa maeneo ya Mwenge. Kwa hiyo tujaze uwanja kesho kwa wingi kwa ajili ya kuishabikia timu yetu. Yote kwa yote, mimi naamini kabisa kwamba tunaondoka na pointi 3 siku ya kesho, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, upo uwezekano msimu huu tukachukua ubingwa.
Sawa, msimu huo na upo uwezekano Simba ikachukua ubingwa. Maneno hayo ya Mjata Mjata, naona Geoff Master anacheka aliposikia ubingwa. Simba amepanga kuja kuwapokonya ubingwa wenu.
Akina nani?
Si umemsikia Mjata Mjata, kwani hujamsikia?
Jamani, Osala, yani kuna muda kitu inabidi tuzungumze wazi. Jamani, mwenye ubingwa wake anajulikana na unaona kabisa anayewinda ni nani, hiyo inajulikana. Sema Mjata ni timu yake, hawezi kuja akazungumza kwamba Simba itafeli au vipi. Lazima ajitume. Hata ukiwa na mgonjwa lazima umpe pole na mwelekezo utapona. Ukimwambia utakufa, tayari unakuwa unamtoa kwenye kufariji jamani. Au
Mimi ninachokiamini kwenye mpira chochote kinawezekana.
Sawa, tuna